Karibu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri sana. Topic ya leo inasema hivi kwamba unayempenda, sana akakuacha ghafla, Mfanyie haya tu mangapi? Matano. Atakupenda zaidi. Maisha hapa duniani ukilazimisha mapenzi utakufa kihoro. Maisha hapa duniani usipojua kanuni za mapenzi, kila siku utakuwa ni mhanga. Maisha hapa duniani usitembee huku juu unaelekea wapi kwenye tafnia ya mapenzi. Maisha hapa duniani usiwe na mchumba au mpenzi asiye na faida. Maisha hapa duniani ni biashara. Usipojua mahesabu ya kutengeneza faida utapata hasara kila siku. Duniani kupenda, angalia faida. Kufanya kitu chochote, angalia faida. Biashara, angalia faida. Marafiki ulionao, angalia faida gani napata. Usipokuwa mfanyabiashara kwenye maisha hapa duniani utafilisika sio muda mrefu. Watu wengi waliokufa na kujiua kwa sababu ya mapenzi ni kwa sababu hawakucheza kanuni ya kuuza na kununua. Hawajajua vizuri masuala ya uwekezaji. Hawajajua masuala mazuri, namna nini ufanye, wakati gani, muda gani, ili upate matokeo makubwa sana hapa duniani. Sasa nataka nikufundishe hivi vitu vitano. Unayempenda akikuacha ghafla tu hivi, fanya haya. Cha kwanza, usimfuatilie anapokuacha. Hilo jambo unaweza uhisi kama linaua. Yaani nahisi ukinisikiliza hivi unasema huyu ana maana gani? Lakini nataka nikupe ushahidi. Kuna kaka mmoja, yeye alikuja akaachwa ghafla. Alipoachwa ghafla, binipu kaachwa. Alibiwa na pesa. Mke wake akakomba hela nyingi sana kama milioni 30, akakimbia nazo. Hizo zilikuwa za ujenzi. Aliponitafuta tu, mimi nikamwambia akiwa anataka ajiue, anywe sumu, anywe ajiue. Mimi nikamwambiaje sasa, kabla ya kunywa sumu, kabla ya kujiua, nisikilize kwanza. Neno la kwanza nililomuuliza hivi, nikamuuliza, kwa yule mtu ambaye amekuacha ni kitu gani unachokimisi kwake? Je, unamisi tendo la ndoa? Hapana. Unamisi mahaba? Hapana. Unamisi ile pesa aliyokimbia nayo? Akasema hapana. Kwa unamisi nini? Mazoea tu. Mazoea tu. Sasa hiyo ni sababu. Usije ukapoteza maisha yako eti kwa sababu ya kitu, mtu. Hakuna binadamu yeyote hapa duniani anakuonea huruma. Usipojionea huruma wewe, dunia hii lazima ukubali kuishi maisha yako ya furaha kabla ya furaha ya watu wengine. Watu wengine watakuja kwa sababu una furaha. Watu wengine watakuja kwa sababu unajipenda. Watu wengine watakuja kwa sababu una thamani. Usipokuwa na hivyo vitu, kila mtu atakuchukia. Ndio maana watu wengi ambao ni maarufu wanapendwa sana. Sio kusema basi wameumbika wapendwe. Hem, fikiria vizuri. Aache kazi ile. Labda alikuwa ni mwanasiasa mkubwa tu, aachishwe kazi, arudi. Kuna watu wataondoka. Alikuwa msanii mkubwa, akadrop, watu watamkimbia. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa, akadrop, watu watamkimbia. Watu wanakuja kwako kwa sababu wanaona kuna kitu. Na ukiwa ni mpenzi usiye na thamani, upo unajikomba komba, unawalilia watu, unawabembeleza watu, unanyenyekea kwa watu ambao hawatambui thamani yako, unazidi kupoteza mwelekeo. Dunia hii hatujaumbika kulilia vitu, tumeumbika kuliliwa. Dunia hii hatujaumbika kufukuzia vitu, tumeumbika kufukuziwa. Ili ufukuziwe, tengeneza thamani yako, tengeneza muonekano wako, tengeneza mapenzi yako na furaha yako, na kupa uhakika dunia itapiga magoti mbele yako, mpenzi atapiga magoti mbele yako, chochote kile unachokihitaji kitapiga magoti na kukulilia na kunyenyekea. Kanuni ya pili, kitu cha pili, akikuacha mkatie mawasiliano hapo hapo. Yaani amesema kuanzia leo basi, hapo hapo cancel mawasiliano. Usimtafute, usipige simu, usimbembeleze, usiulize chochote. Unapofanya hivyo, yani unamstua akili. Ndipo anaporudi anasemaje, ina maana huyu mtu alikuwa anasubiri hivi tuachane. Huyu mtu anajiamini nini? Kwa sababu mtu anapokuacha anataka ulie, Unyenyekee, ubembeleze, utie huruma, uonekane ni mtu ambaye huwezi ukaishi tena. Maisha yako, una maisha yako. Wewe ni mtu bora na wa thamani, una uwezo wa kustawi na kuwa nyota muda wote. Usikubali kuzidi kuwasiliana, kumpigia simu, kumlilia, kumtumia message mtu aliyekuacha. Ukifanya hivyo, sio kusema unapandisha thamani, unazidi kushuka, kuporomoka. Ulikuwa ni kanali mstaafu, unarudi kwenye kuruta. Ulikuwa ni rais wa dunia, unarudi kuwa ni balozi wa kijiji. Ulikuwa ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, sasa unarudi kuwa underground. Maisha yako, usikubali kupanda kushuka viwango kila siku. Cha tatu, usimbembeleze wala kuuliza sababu ya kuachana na wewe. Anapokuacha mtu, usitake kujua sababu. Sababu zipo, atajua mwenyewe na sababu zake. Wewe una ukweli wako wa maisha kwamba mimi nina thamani, nitatafuta mtu mwingine, nitapendwa tena au nitapenda tena, nitaenjoy tena kuliko mwanzo. Dunia hii, mtu anapokufanyia unyama, anataka ulie, anataka ubembeleze, anataka umlilie, anataka umuone yeye ndo kila kitu. Unachotakiwa wewe dunia hii, usiwe mtegemezi kupitiliza. Hata kama unawategemea wanadamu, ndugu yangu, mthamini maisha yako na panga vitu kwa ajili yako. Wanawake wengi wanaumia kwa sababu gani? Unashangaa wewe mwanaume huyo huyo ndo unamtegemea akulishe, akupangie nyumba, akuanzishie biashara. Sasa unapompata mtu wa hivyo, sio kusema ameletwa mapenzi, anataka na yeye yupo kwenye biashara. Mtu anayekufanyia hivyo usifikiri yeye ni mbumbumbu, hapana. Anakufanyia hayo ili exchange apate tendo. Mwanaume yeye ana uchu na tendo kuliko kawaida, yuko tayari ahonge gari kwa ajili ya tendo, lakini ikishamaliza tendo, yani akili yake ndo inarudi na hisi, oh, hivi kweli nimepoteza eh? Yani ndo anapoanza kurudi akilini. Ndio maana mwanaume anapopenda mtu mwanzoni kabisa, yuko tayari kufanya kila kitu unachokihitaji, yuko tayari kukubembeleza, kukunyenyekea, kukulilia, kukupigia magoti, ili mradi apate anachokihitaji. Akishapata mzee, ndugu yangu, ndo hapo utaanza kushangaa, mbona unipendi kama mwanzoni? Mbona sasa hivi tulikuwa tunachati hata asubuhi, mchana, jioni, lakini sasa hivi hata ukimtumia message jamani hajibu. Ndugu yangu, jua alichokuwa anakitafuta biashara imeshaisha. Alikuwa anakupa huduma ili apate tendo, sasa biashara imeshakwisha. Kila mmoja aendelee na maisha yake. Wewe unapozidi kushikilia unapoteza muda wako. Fungua milango kwa mtu sahihi aje uolewe, sio tena kushiriki tendo. Cha nne, unachotakiwa kufanya ni kuanza kujipenda, kujijali na kuboresha maisha yako. Maisha yako ni maisha yako. Usije ukayakwepa majukumu ya maisha yako ukampa mtu mwingine. Unasema namtafuta mpenzi atakayenihudumia, atakayewasomesha wadogo zangu, atakayenipa, atakayenilipia kodi, atakayefanyaje. Ndugu yangu, hapo hautafuti mpenzi, hautafuti mtu wa kuoa, unatafuta mfanyabiashara ambaye atawekeza kwako, apate tendo, atakimbia, atakuja mwingine. Sasa wewe haupo kutafuta ndoa au kwenye uchumba, ila upo kibiashara zaidi. Ndio maana wanawake wengi wanaojichanganyaga wakawapata wanaume wakihisi wanawapenda, akakwambia bana, mimi nisomeshe kitu fulani, au tuanze biashara au mradi fulani, au tujenge nyumba fulani. Unashangaa umeshaweka hela yako, kama ni mshahara wako umeshampa, umeshamsomesha, umeshafanya kila kitu, muda mwingine umefilisika, mwisho wa mwisho unakuja kujuta na kusaga meno. Dunia hii usipoelewa mahesabu utaumia, utateseka, utahangaika, na mwisho wa mwisho utatamani, kwa nini nimezaliwa mimi? Lakini dunia haiwezi ikalia, yenyewe inaendelea kucheka na kusonga mbele. Wewe unabaki nyuma, unalia, umejikunyata. Dunia inazidi kufanya hivi kwenda mbele. Usikubali kuachwa na dunia. Cha tano, fungua milango kwa mtu sahihi. Yaani mtu aliyeondoka unahangaika naye, piga teke, nyoka mbele. Mtu asiyeeleweka unahangaika wa nini? Kwa sababu ukizidi kubembeleza kitu kisichoeleweka kinakuchelewesha. Ukizidi kushikilia kitu kisichoeleweka unapoteza muda na mwelekeo. Ukizidi kushikilia kitu kisichoeleweka unazidi kujiumiza. Dunia hii haitaki. Nataka nikwambie kitu. Yaani milango funguaje? Milango ufungueje?
Inawezekana unajiuliza maswali, nitafunguaje milango? Mimi mwenyewe huyu ndo nilikuwa nimemzoea, huyu sasa ameshaniacha, mimi nitafanyaje? Hapana, akishaondoka ameondoka. Anapoondoka ukamwachilia aondoke, mtu ataenda kwa maumivu. Anapotaka kuondoka ukazidi kumng'ang'ania, anaondoka kwa jeuri. Anapotaka kuondoka ukamng'ang'ania, anaacha amekudharau na ataondoka tu, au atabaki kwako kwa masharti kwamba usinipigie simu, usitume message au tubaki marafiki. Sasa utakuwa rafiki na mtu ambaye mmezoeana kimapenzi kweli? Si unazidi kujiumiza, unashangaa ni marafiki anatoka na mwingine. Si urafiki? Kwani urafiki nini? Mapenzi? Hapana. Kwa hiyo dunia hii usipojua mahesabu ya mtu anayekutaka kufanya marafiki na wakati mlikuwa wapenzi, utakuja kujuta na kusaga meno. Kisichoeleweka acha kiende tu. Wewe tafuta mwingine wa thamani. Fungua milango, watu watongoze kadri wawezavyo. Unachotakiwa wewe ni kutumia. Mbona kwenye akili kuna vitu vitatu tu? I mean kwenye ubongo kuna vitu vitatu tu, kwenye nafsi kuna akili, maamuzi sahihi na hisia. Hisia unazipiga roka tip, unazifunga. Unaanza kuchunguza wale watu wanaokuja. Huyu hivi yukoje, profile ya maisha yake yukoje? Ngoja nimsikilizie tu mwisho wake ni uone. Na huyu anakuja na yeye, ngoja mwisho wa mwisho wewe unakuwa umejiwekea deadline, mwezi fulani mimi naolewa. Atakayekuwa tayari kati ya watu wanaopambania kombe, sema njoo, mnaanzisha mahusiano, mnaoana, kwa sababu mtu anayekuja anakupenda, atakujali, atakuthamini na kukulinda. Ila unayempenda atakuumiza, atakutesa, atakunyanyasa. Naitwa Apostle. Fanya maamuzi sahihi hapa duniani, utaenjoy na kula bata maisha yako yote. Asante sana, Be a Shining Star. Thank you for watching.